Watu wengi wananionanga sana kwa maredio, wananisikiza, wananiona kwa ma TV, wananiona kwa mtandao, lakini leo nimesema nikuje hapa Navakholo, pia watu wa Navakholo waone, wanione, si ndio? Najua nimesema nianze kutembea hii safari kwa sababu wakati wale wakora ODM walinipiga, jamii yangu ya Waluhya walisimama na mimi sana, walilia, wengine wakatoa statements, na hata wakati wa mpira wa Gor Mahia na FC walijaza Nyayo Stadium, wakasema mara hii mguze mtoto wetu ndio mtajua ya kwamba pia mahali. Na hiyo ndio imefanya nimesema nianze safari ya pia kuwashukuru watu wetu wa Western Region, kusema asanteni sana kwa sababu you demonstrated ya kwamba we are united despite everything, we are united. Ndio nimefanya juzi nikasema, nikaita vijana wote wa kutoka Trans Nzoia, wa kutoka kule Kitale, kutoka kule Vihiga, kutoka kule Busia, Kakamega, Bungoma yote nikawaita kule kwangu kule Kimbogo ili tukaweze kusemezana kama vijana, kwa sababu nimekuja nikaangalia nikaona sisi kama jamii ya Western Kenya tumeweza kutengwa kimaendeleo, na nikasema hakuna viongozi ambao wameweza kuunganisha watu wetu pamoja. Ndio hiyo tumesema hata ukiangalia mabarabara zetu haziko. Ukiona barabara yetu ya kutoka kule Malaa mpaka huku ya C47 hakuna. Ukiona hata level 4 hospital, ile level 6 ambayo ilikuwa imepatiwa kuwa referral hospital, wamebeba hii referral wameipeleka kule kwa Jaramogi Oginga, ile imekuwa huko ndio imekuwa uplifted. Yetu imekwama kuanzia ile 2022 pale. Ukiangalia hata airport yetu ya Kakamega, unaona ni 7 months imefungwa. Na hii airport hii unaweza pata mama ni mgonjwa ama mtoto ama mzee anataka kuwa airlifted to Nairobi, lakini inabidi tuende mpaka Kisumu ndio tukaweze kufanya. Lakini viongozi wetu wanaenda kila wakati, wanaenda kule Nairobi at State House ati kutafuta maendeleo, lakini wanaenda huko wanakunywa chai, wanapatako shilingi 100K ama 200, wanarudi mikono tupu. Sasa mimi ndio nikasema mimi sitaenda kule State House kabla hizi mabarabara zetu ziishe, kabla tupate ile referral yetu ya Kakamega na hiyo mambo yetu yenye ya Bukhungu ikienda mbele. Ndio imefanya sisi leo kukuja hapa siku ya leo. Mimi nikiwa nimesimama hapa naitwa Peter Salasya, mheshimiwa mjumbe wa kule Mumias Constituency, kijana ambaye mnampenda, lakini bakhwirekho bana bakhwire elokukala bakhwirekho, si ndio? Ajenda yetu ya kutembea hii safari ambayo tumeanza kutembea iko na madhumuni moja. Ni ile wakati origin yetu iliungana, ni ile wakati tulikuwa na Masinde Muliro, ile wakati ambapo tulikuwa na kijana Wamalwa. Lakini from that point up to now, it is almost 30 years we have not found leaders ambao wanaweza unganisha nchi yetu ya region yetu ya Western Kenya. Ndio umepata ODM imetake charge ya hii region yetu. Wakati tulikuwa tunawapigania 2022 ati ya kwamba wao watakuwa wakiingia 2022 kuwa rais huyo Raila, ati atachukua Oparanya kuwa waziri wa finance, wa treasury. Lakini wakati ambapo walipata nafasi through Gen Z, maandamano, vijana wakauliwa. Hata hiyo siku nilikuwa pale parliament, wakati waliingia kwa chini ya, na wakaenda kusalamiana na wakasema mambo ya ma-expert, wakaenda wakachukua minofu ya treasury wakapeleka kwao kule, wakachukua minofu ya energy ile ya kupeleka mama wetu wapate stima umuhumu wakapeleka huko. Wakafika kwa Fuliza, wanasema Oparanya kwenda na hii inayochezea huko. Sasa ndio unauliza sisi tumekosea wapi? Ndio tumesema wakati wanapoenda kubargain wanasema Western Kenya ni yao, lakini wakati wa kuanza kugawana vitu wanapeleka kule, wanatuacha sisi. Ndio tumesema kiongozi yeyote, hata akiwa gavana wetu hapa, rafiki yangu, kama yeye afanye kazi, lakini ikifika 2027 we are not going to vote for somebody, hata akiwa ni malaika namna gani, But as long as ako katika hiyo chama cha ODM, we have to punish that person, not because he's a bad person, but because he's in a bad political party. Wangapi wanaungana na mimi kwa hiyo jambo? Si ndio? Tumesema sisi tukiwa katika hii region yetu tunaishi na watu tofauti tofauti. Na mimi nasema hapa kwetu tukiwa hapa Western Kenya, tunaishi na Wakikuyu, tunaishi na Wajaluo, tunaishi na Waluhya na kila mtu. Barabara ikiwa mbaya inakuwa mbaya kwa sisi wote. Hospitali ikiwa mbaya, kama hatuna hospitali sisi wote ndio tunaumia. Kama miundo misingi isipokuwa, sisi wote ndio tunaumia. Haitabagua wewe ni wa kabila fulani, lakini sisi wote tutapitia hiyo njia. Economy yetu ikiwa mzuri ni sisi wote. And that is why I've said, whether wewe ni wa kabila gani wala ni kabila gani, we are going to speak one language that we are going to move together as one, as a community ama as a region. Hiyo maneno mmekubaliana nayo? Sasa sitazidi kwenda membo kuendelea, lakini tunaenda kutangaza kwa sababu leo tunaenda mpaka Bungoma, tunaenda kote kote mpaka huko na hatuna nafasi. Lakini niko na vijana ambao tumetembea nao wa kutoka Busia, kutoka wapi? Hebu tukuje vijana wangu, mkuje msalamie ndio wajue hii vuguvugu sio langu peke yangu. One minute because tunaenda mbali.